Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Amewapatanisha sasa katika mwili wake wa nyama kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hadi mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote anyway, chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nilikuwa mhudumu wake. Anasema kwamba tumaini la Injili mlioisikia habari yake iliyohubiriwa katika viumbe vyote. Nani walikuwa jana kwenye ujasiriamali? Somo la ujasiriamali. Mnakumbuka? Ile andiko tulisoma, lakini tulizungumzia kuhusu kuihubiri Injili kwa viumbe vyote, sio kwa watu wote, viumbe. All biological entities, plants and animals. Tulizungumzia kuhusu kuhubiri Injili kwa viumbe vyote. Paulo analirudia hilo swala. Unajua sasa hapa tunaanza kupata insight ya mitume kwamba katika mentality yao Injili ilikuwepo. Yaani katika mentality yao Injili inahubiriwa kwa viumbe vyote. Binadamu kwa sababu ana utashi anaambiwa tubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Mbuzi, mahindi na vitu vingine kwa sababu havina utashi, vyenyewe tu vinaambiwa iweje. Wenyewe unaviita tu viwepo. Unavicommand katika namna fulani, unavitawala katika namna fulani, unavionyesha ile Injili, ule uhuru wa wana wa Mungu. Umeelewa ninachosema? Lakini hapa alikuwa anazungumzia kuhusu issue ya utakatifu, kwamba katika mwili wake wa nyama kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama, blameless in the sight of God. Usinyoshe mkono. Lakini nadhani wakati mzuri wa mimi na wewe kujiuliza kila mmoja. Do you think you are blameless before God? Je, ni kweli ukijiweka mbele za Mungu huna hatia? Sasa hivi hapa bila kutubu, bila kufanya nini? Unataka parapanda nilie? Yaani kwamba iwe ndio mwisho wa dunia. No opportunity to tell God anything. Yaani hakuna muda wa kumwambia Mungu kwamba samahani kidogo, samahani, hamna. Yaani kwamba hapa sasa hivi parapanda inalia kwamba life is over. Sasa kinachobaki ni kujibu maswali. Nani anatamani iwe hivyo sasa hivi? Life over, kujibu maswali kunafuata. You see? We are not ready. Kila pumzi unayoipumua ni neema ya Mungu kwako wewe ili uweze kufikia toba na kwangu mimi. Unaelewa kitu sema? Ili uweze kufikia mwafaka na Mungu. Amen. Amen. Tuangalie tena kwenye Waebrania mstari wa 12. No, sorry. Chapter 12, chapter. Hebrews 12 verse 10. Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, anazungumzia wazazi, bali yeye kwa faida yetu ili tuushiriki utakatifu wake. Anasema wazazi wetu walituchapa na kutupa adhabu kwa muda kwa faida yetu wenyewe, ili tuweze kunyooka, ili tuweze kuenenda katika hali ambayo inastahili, ili tusipotee na nini na nini. Lakini yeye Mungu anapotuadhibu, ina maana kwamba ukikosea kitu fulani, mara nyingine Mungu huwa kuna adhabu fulani anashusha personal tu. Wewe mwenyewe unahusika, mara nyingi unajua kwamba hii ni adhabu kwa ajili ya kitu A B C D.
Na anasema mnapopata adhabu kutoka kwa Baba, hiyo chapter inazungumzia kwamba msikwazike kwa sababu yeye huwaonya au huwarudi wana anaowapenda. Ukiona tu unafanya majidudu huko afu Mungu ashughuliki na wewe, hakuoni, hakuna adhabu yoyote, uko unazidi kuprosper, unazidi kufanikiwa, inabidi ujiulize swali. Baba ya maovu yote na maasi yote mnayofanya, mbona Baba hahusiki? Unanielewa ninachosema? Lakini ukiona Mungu anakuadhibu inabidi ujue. Lakini sasa hapa anasema kwamba anafanya hivyo ili sisi tuweze kuushiriki utakatifu wake. Fikiria hiyo. Naomba uniangalie. Kuushiriki utakatifu, being partakers of the nature of God. Wakati wanaelewa hiyo kitu, unaweza kunielezea hiyo concept kidogo? Nyosha tu mkono kama unaweza. Kuushiriki utakatifu wa Mungu. Naam.
Ushiriki utakatifu wa Mungu kama ulivyosema kwamba yaani kama Mungu mwenyewe alivyotengwa kwa makusudi yake binafsi, basi na wewe unatengwa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Kwa hiyo unashiriki utakatifu.
Safi sana. Mwingine? Naam.
Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, kwa sababu sisi ni
Naam.
Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, wanawake na kwa kuwa lazima tushiriki ule utakatifu.
Amina. Biblia inasema hivi, bali wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Okay, naomba tuseme hivi. Bali wote wasioongozwa na Roho hao sio wana wa. Umeelewa? Wote wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Wote wasioongozwa na Roho si wana wa Mungu. Na Yesu alisema katika Yohana 17 kwamba kwa ajili yao hawa wanaoniamini, kwa ajili yao hawa wanafunzi wangu, kwa ajili yao mimi mwenyewe ninajiweka wakfu. Kwa hiyo kule kuwa wakfu kwa Yesu Kristo, ule utakatifu wa Yesu Kristo, mimi nina ushiriki kwa sababu yeye alijiweka kuwa mtakatifu ili mimi niweze kuwa mtakatifu ndani yake. Lakini ili niweze kuwa ndani yake inabidi niwe naongozwa na Roho wake. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo siongozwi na Roho wa Mungu, siwezi kushiriki utakatifu wa Mungu. Kwa sababu ule ni kwa ajili ya wale tu walioombewa na Yesu kwamba kwa ajili yao nimejiweka wakfu mbele yao. Mbele yako Baba. Umenielewa? Kwamba yeye alijiweka kuwa mtakatifu kwa ajili yetu sisi ili na sisi ndani yake tuweze kuwa watakatifu. Sio utakatifu tuliofanyia kazi sisi, lakini utakatifu aliofanyia kazi yeye. Yaani yeye ameutengeneza ule utakatifu. Sisi tumeingia katika utakatifu, halafu tuanza kuenenda katika utakatifu, tuanza kutembea katika utakatifu. Lakini lazima tuwe ni watu ambao tunasikia sauti yake. Lazima tuwe ni watu ambao tunaongozwa na yeye. Akikuita unakuja, akikutuma unaenda, akikwambia simama unasimama, akikwambia kaa unakaa. Ndio maana andiko linasema kwamba hakuna mtu anayeweza kusema kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho wa Mungu. Si ndio? Ukiangalia kimwili unaona kama ni uongo vile. Mbona mtu yeyote anaweza kusema Yesu ni Bwana? Muhuni yoyote huko mtaani anaweza kusema Yesu ni Bwana. Hayo maneno anaweza akatamka, hata kwenye daladala wameandika Yesu ni Bwana. Ina maana wote wana Roho wa Mungu? Hapana. Neno Bwana maana yake mtawala. Maana yake mtu ambaye huwezi kumpinga. Maana yake mtu ambaye unamuobey without question. Ni neno husband, ni neno master. Ndio maana Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu katika mambo yote kama kumtii Kristo. In everything. Kwa sababu gani? Yeye ni Bwana kwako. Na enyi waumini, mtiini Bwana wenu katika mambo yote kama kumtii Mungu. So we obey Jesus in everything. Hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana wangu. Ile andiko linamaanisha kwamba hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana wangu mimi kama hana utii. Ndipo inapokuja kwamba wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kuna wengine hawaongozeki. Amen. Kila siku ana sababu, mara ana excuse fulani, mara kitu fulani. Mstari wa 14 hapo hapo kwenye sura ya 12. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Hakuna mtu atakayemwona Bwana pasipokuwa na nini? Inahitaji maelezo au niendelee? Inahitaji nieleze Kiyunani labda Kiebrania, au ile andiko linahitaji fedha za kigeni kuweza kuelewa? Liko self explanatory, si ndio? Wangapi wanataka kumuona Bwana? Bila utakatifu haiwezekani. Nadhani nimelimaliza hilo andiko, si ndio? Kwa hiyo tuendelee jingine. Waebrania hapo hapo, turudi sura ya 6. Mstari ule wa 4 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Naomba mnitizame tena. Mnalionaje hilo andiko? Kwamba mtu aliokoka akapewa nuru, alipewa nuru, ina maana alipewa namna, alipewa revelation power, alipewa insight, uwezo wa kulielewa neno la Mungu. Akashiriki kipawa cha Roho Mtakatifu, akashiriki nguvu za zamani zijazo, akashiriki nguvu za ulimwengu ujao. Ina maana alishiriki katika huduma ya aina fulani, aliona utendakazi wa ule ulimwengu ujao, aliuona. Huyu mtu akaamua kumwasi Mungu kwa kupenda, huwa haiwezekani kutubu. Hii ndio dhambi ambayo Biblia inaita kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye amevionja hivyo vitu vyote alafu akaamua kumtenda Mungu dhambi. Mnanielewa ninachosema? Ameamua kumfedhehi kwa dhahiri. Biblia inasema mtu namna hii haiwezekani kutubu. Mnaweza mkamwandama mkamforce bwana ende njoo fellowship na nini na nini, akaja akajaribu kuimba, atapiga piga magoti hapo, atajaribu kutubutubu, lakini hamna kitu. Sababu kwake yeye mlango umeshafungwa. Sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa 26. Naomba unisikilize kwa makini sana kuliko ambavyo umewahi kusikiliza kitu chochote kile katika maisha yako. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Anarudi nyuma kwamba watu wasiotii sheria ya Musa alikuwa anakufa pasipo huruma, wakitolewa mashahidi wawili tu au watatu kwamba huyu mtu ndio alifanya, mawe pasipo huruma. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kwa kama enzi za Musa kwenye kale kaagano ka ovyo mtu alikuwa anakufa bila huruma. Je, kwenye hili agano jipya ambalo mtu anakuja anamdharau Roho wa neema? Kumbuka Roho wa neema ndio maana inaitwa kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Roho anayeleta neema, na kuikanyaga damu aliyotakaswa kwayo. Anamzungumzia Muislamu hapo? Anamzungumzia mpagani hapo? Anasema huyu mtu amekanyaga damu aliyotakaswa kwayo, ni mlokole.
Umeona? Maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi, ni juu yangu mimi nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Unaona? Watu wake. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Anasema kupatiliza ni juu yangu mimi nitalipa. Unajua watu wanadhani kwamba Yesu anapokuja anakuja tu kuhukumu ulimwenguni, anakuhukumu tu ulimwengu. Hapana, anakuja kulipiza kisasi kwa mfupi. Hukumu ndio itakuwepo, lakini anakuja for vengeance. Biblia inasema vengeance is mine. Inasema ninyi msilipize kisasi kwa sababu kisasi ni juu yangu mimi. Unafikiri anakuja kama mwanakondoo, anakuja kama simba wa Yuda, ana mecha mbili. Akija Yesu haji kama mwanakondoo, anakuja kama simba na anakuja kuhukumu, yes, lakini vile vile anakuja tu kulipiza kisasi. Anabifu na dhambi, anabifu na shetani, na anabifu na watu ambao wamemkataa. Biblia inasema kwamba siku ya hukumu ni siku ya kutisha. Usidhani kwamba ni kitu kidogo. Tunazungumzia bado kuhusu utakatifu wa Mungu. No. Anasema kwamba maana tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Jamani, mimi Mungu anisaidie. It means umejua kwamba Alhamisi ninakwenda kutenda dhambi, ninajua Mungu hapendi, pamoja na mafunuo yote ambayo Mungu amenipatia, I know kwamba ninachokwenda kufanya ni dhambi. Unapanga appointment, unakwenda kutenda ukijua kabisa kwamba nimetakaswa na damu ya Yesu, nimeshiriki nguvu za Roho Mtakatifu na kipawa cha zamani zijazo nimeshiriki, lakini umepanga tayari appointment ipo na unaikeep ile appointment. Hapo hata damu ya Yesu haifanyi kazi tena, ime expire permanently. Ndio inaitwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ndio ukimwi wa kiroho, ndio kitu peke yake ambacho damu ya Yesu haiwezi kusafisha. Na kile ambacho hata Petro anasema mtu wa kwenu amefanya dhambi mumuombee, akasema lakini sisemi mumuombee mtu mwenye dhambi ya kufa. Alafu anarudia, sisemi kwamba mumuombee mtu wa aina hiyo. Dhambi zingine zote mnaweza kumwombea, lakini sio dhambi ya kufa. Ndio hii. Huyo ni Petro. Yesu mwenyewe mwenye damu yake anasema ukinikufuru mimi au ukinitukana mimi utasamehewa, lakini mtu yeyote atakayemkufuru au kumtukana Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Ina maana hata shukuru, sikiliza, ina maana hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa na hata jehanamu. Unakumbuka Petro? The exception is that ile fedha ni sahihi isipokuwa kwa dhambi hii. For if we sin willfully, kwa kupenda, after we have received the knowledge of the truth, there remains no more sacrifice for sins, no more blood of Jesus, no more grace, no more mercy, but a certain fearful looking for judgment and fiery indignation which shall devour the adversaries. Anasema bado kilichobakia sasa ni kuitazamia hukumu kali ya moto utakao wala wale wapingao. Yaani kilichobakia pale ni kuitazamia kwamba tumaini lako ni ile moto sasa.
Lile ndio tumaini lako ni roho. Pale unaposema Yesu niokoe, anasema nilishasema toka hata kabla sijafa kwamba damu yangu haina nguvu juu ya hiyo dhambi. Ni dhambi ya mauti. Ndio dhambi pekee ambayo damu ya Yesu haina dili nayo. Waebrania, ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Oh, it's a dreadful thing to fall in the hands of the living God. Oh, by the way, hicho kifungu nilichosoma Waebrania 10:26 ni Agano Jipya. Agano Jipya. Sio Agano la Kale. Bado namuona Mungu kama baba. Eh? Nyinyi mlikuwa mnadhani dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini? Kusimama juu ya meza unamtukana, matusi ya nguoni. Inawezekana wengi wetu tunatembea tumeshakufa zamani, lakini hatujawahi kuambiwa kwamba wewe ni maiti unatembea. Damu ya Yesu kwako haina effect tena. Umedevelop immunity to the blood. You are immune. Sidhani kama kuna maneno yanayotisha kama Yesu mwenye damu yake kusema kwamba mimi hata mkinitukana mkanikufuru sawa tu utasamehewa, lakini ukimkufuru Roho Mtakatifu hapo hata damu yangu haina maana. Wewe kama jambo linatisha moyo kwamba jina la Yesu, Biblia inasema kwamba ndio jina pekee tulilopewa kuokolewa kwalo. Sasa kama yeye hawezi kwenye hii issue, tumaini langu ni nini? Kama yeye ndiye jina pekee ambalo tumepewa kuokolewa kwalo, na yeye akasema dhambi zote unaweza kusamehewa, mimi nitukane unavyotaka, tukane unavyotaka. Waliompigilia misumari, wamemtemea mate, wamemuita kila kitu walichoweza kumuita. Wakati anakufa pale akasema, Baba, hawa wote waliofanya yao wasamehe, hawajui watendalo. Unadhani sala yake ilisikika? Haikusikika? Ilisikika, kwa sababu anasema, Baba, ninajua kwamba haya wewe siku zote unanisikia, lakini sala hii ninaiomba pale kwa Lazaro, sala hii ninaiomba tu ili wao waweze kuamini. Waliomsulubisha wenyewe wamepiga usiku kucha, wamemfanyia jeuri za kila aina, taji ya miiba hiyo, vuta ndevu, fanya yote wanayo, wanamsulubisha pale, yuko uchi wa mnyama, naked mbele ya mama yake. Anasema, Baba, wasamehe dhambi hii, kwa maana hawajui watendalo. So yani vyovyote hivi tunasamehewa. Ila ile sasa ya kumkufuru Roho Mtakatifu, akasema hiyo hautasamehewa katika ulimwengu huu wa hapa duniani na wala katika ule ulimwengu ujao. Yani imefungwa kwenye time and eternity. Locked. Hata Yesu hana funguo, Baba hana funguo, Roho Mtakatifu hana funguo. Yani kwa kifupi imekula mazima. Anasema tafuteni sana huo utakatifu ambao pasipo huo haiwezekani kumwona Bwana. Haiwezekani kumwona Bwana. Na pale ameunganisha utakatifu kwamba mkutwe na utakatifu na mkutwe na utakatifu na kwamba hamna hatia katika upendo. Unawaonaje wachungaji wengine ambao sio wa dhehebu lako? Unawaonaje watu wengine waliookoka ambao sio wa dhehebu lako? Unawaonaje watu ambao hawajaokoka kabisa? Pengine unakaa nao bweni moja, wanarudi wamelewa.
Wanasimuliana ufuska waliotoka kuufanya huko? How do you see them? Je, unawaona kama watoto wa baba yako ambao wamepotea na yeye anawatafuta, au unawaona kama adui za baba yako? Je, unawaona kwamba ni kama your sister or your brother ambaye alipotea na baba yako anamtafuta, na wewe umepewa huduma ya upatanisho ya kumpatanisha yeye na baba, kwamba ise njoo, baba anakutafuta. Yes, our daddy is looking for you. Come, let me introduce you to him. Is that your attitude? Or do you have an attitude that you are better than them? Kwamba kutokana na ulevi wao na ufuska wao, kwamba labda wewe uko bora kuliko wao. Is that how you see it? Tumetoka kusoma hapa kwamba kuwapenda ndugu na wale wa nje, si ndio? Si ndio? Siku zote huwa anasema kwamba Ukristo bila upendo haiwezekani. Naomba leo niongezee, utakatifu bila upendo haiwezekani. Kwa sababu inabidi ukutwe kwanza hauna hatia katika eneo la upendo. Yaani ukichunguzwa moyo wako ukutwe hauna hatia kwanza katika eneo la upendo, ndipo tunaanza kuzungumza kuanzia pale sasa kwenda mbele. Ikifeli kwenye upendo itafeli na huko kwingine. Yaani lazima ifeli na huko kwingine. Kwa sababu faith, the Bible says faith works by love. Imani hufanya kazi kwa njia ya upendo, si ndio? Hata imani tu yenyewe. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Itazeeke matendo wakati haina betri, na betri ni upendo, because imani inafanya kazi kwa njia ya upendo. Ukiondoa upendo pale, imani inabakia ni kopo, haiwezi kufanya kazi, na kama haifanyi kazi itazaje matunda? Kwa hiyo imekufa na wewe umekufa. Kwa hiyo kila tunachozungumzia hapa source kwanza inarudi kwenye upendo. Yaani namna yoyote ile, nikisema nifundishe mafanikio, nikisema nifundishe entrepreneurship, nikisema nifundishe utakatifu, nikisema nifundishe whatever, itanirudisha kwenye upendo. Wewe jaribu. Naomba nikupe mtihani, andaa somo lolote lile kutoka kwenye New Testament ambalo halitakurudisha kwenye upendo. Mwenyekiti, andaa somo lolote lile unalotaka la kutoka kwenye Agano Jipya ambalo halitakurudisha kwenye upendo. Ukilipata njoo niambie, nitakuja kutubu hapa. Kwamba mtumishi, liko somo ambalo naweza nikafundisha kwenye New Testament ambalo chanzo chake sio upendo, nitakuja kutubu hapa mbele zenu. Tusijidanganye. Amen. Tunataka kuwa watakatifu, basi tuushiriki utakatifu wa Mungu. Na njia ya kuushiriki utakatifu wa Mungu ni upendo. Ukipenda hakuna kinachoweza kupenya pale. Na kuanzia sasa, kwa sababu tumeijua kweli, naomba tuingie maagano mapya na Mungu, kwamba kwa sababu nimeijua kweli, kwa sababu nimeshiriki kipawa cha Roho Mtakatifu na watumishi wako, kwa sababu nimeshiriki nguvu za zamani zijazo, nguvu za zamani zijazo. Wengine hapa Roho Mtakatifu amewachukua usiku, amewarusha kama ndege. Nimeshiriki nguvu za zamani zijazo. Sasa hapa inabidi kumwambia Mungu kwamba ukiona nakaribia kumkufuru Roho wako Mtakatifu, ni uwe. Ni ombi sahihi kabisa kwamba Mungu, ukiona ninafika sehemu ninakwenda kumkufuru Roho wako Mtakatifu, ninakuomba kama mwanao, allow me to die. Let me die. Listen, it's a valid prayer. Ah, man. Naomba mnisikilize moyo wangu jamani. Msisikilize yanayotoka nani mdomoni. Mnanisikia ninachosema? Ni maombi halisi kabisa mbele za Mungu, kwamba ukiona kabisa kwamba for sure huyu mwanangu anakwenda kumkufuru Roho Mtakatifu sasa, hili usiku wa ile siku, kama ndio siku ya kuamkia, usiniruhusu niamke nikiwa mzima. Shut down my heart and let me come home. Unanielewa ninachosema?
Kwa sababu maisha yangu mimi niking'ang'ania kuishi halafu nimemkufuru Roho Mtakatifu, kuna kibaba kikubwa zaidi ya hicho. Unaishi ukijua kwamba haiwezekani kusamehewa tena, hata uhudhurie conference ngapi, hata uwekewe mikono na mtumishi gani, yaani sasa kwamba mimi I am lost forever, kwamba mimi sisamehewi katika ulimwengu huu wala ule ujao. Na dhambi hii tu moja ambayo imekuwa uongo kwamba hiyo husamehewi, unakuwa destroyed. Neno apolumi maana yake kuwa destroyed completely until something is not there anymore. Si ni afadhali kufa kabla haijatokea, si ndio? Hata kama harusi yako ni kesho, afadhali nife leo. Hata kama mke wangu ni mjamzito, afadhali nife leo, atalea mtoto yeye mwenyewe baadaye. Hata kama ninasubiri kitu cha namna gani, oh man, kufikiria unafika mahali unaishi knowing fully well kwamba sasa nimemkufuru Roho wa neema, nimesababishwa Yesu asulubishwe mara ya pili na nimemfedheli kwa dhahiri. Na Mungu nisaidie. Sijui hata kama naeleweka. Sijui hata kama naeleweka. Amen. Unanielewa? I would rather die the most painful death than blaspheme against the spirit of grace. Afadhali kichwa changu kikatwe, kilipuke, nipate ajali mbaya, nife kwa shoti ya umeme, kuliko kumkufuru Roho Mtakatifu. Ile haina tiba duniani wala mbinguni wala baada ya mbingu. Chema, mmenielewa? Narudia rudia hivi kwa sababu wengine hii kusikia hii leo ni lifeline, ni neema. Kwamba leo umekisikia hiki ninachokizungumza ni neema, sio wote wanaokisikia. Tuwe wa kweli tu. Ni wangapi mmewahi kusoma au kuhubiri Waebrania 10:26? Au ni wangapi mmewahi kusikia hii inafundishwa kanisani, Waebrania 10:26 au 6 mstari wa 4 kanisani? Ngumu hii, hata watumishi tunaikwepa. Unaielezaje hii kanisani? Mimi kama mchungaji ninawezaje kuambia watu wangu hii? Unaielezaje hii mtumishi Isaya? Ngumu. Kwa sababu hata uiangalie kwa macho ya kichunguzi vipi kwamba labda naweza nikaitafsiri hivi, haiendi. Yaani inakuja pale pale ambapo inatakiwa kuja, kwamba iwapo tunatenda dhambi kwa kutaka, tukijua baada ya kupokea ule ujuzi wa ile kweli, hakuna tena dhabihu ya dhambi iliyowekwa, bali kuitazamia ghadhabu na moto. Ni yaani ndio ilivyo, ndipo iko vile. Kwa sababu tunamsulubisha Mwana wa Mungu mara ya pili na kumfedheli kwa dhahiri. Hakuna namna mbili ambayo unaweza kuitafsiri. Tafsiri yake ni moja tu. Ndio maana hata siku moja husikii wachungaji wakihubiri hii. Na sio kuhubiri wale watakatisha watu tamaa. Lakini afadhali mtu akate tamaa ya kuishi, lakini isifike hiyo siku. Kweli kabisa. Afadhali mtu amwambie Mungu kwamba ukiona kabisa Mungu ninaomba niingie maagano na wewe, kama vile yaani ninakuapiza kama vile ulivyomuua mwanao kwa ajili yangu, vivyo hivyo ikitokea siku ukaona kesho ninakwenda kukufuru Roho Mtakatifu, ninakuomba uichomoe roho yangu katika huu mwili itoke. Ni afadhali niishi na wewe milele kuliko kuishi miaka mingine 15 hapa duniani bila wewe, wala bila tumaini la kuja kukaa na wewe siku yoyote ile. Hivi unanielewa? Ni afadhali niachwe mali zangu zote, vitu vyangu vyote vitawanywe kwa watu wanitumie vibaya, wafanye wanavyotaka, nini mke wangu aolewe na mwanaume mwingine, kuliko mimi niendelee kuishi hapa duniani halafu nikamkufuru Mungu. Unanielewa ninachosema?
Haujawahi kusikia mahubiri na hautakuja kuwahi kusikia mahubiri mpaka unakufa, ambayo ni more serious kuliko ile ambacho nimekwambia hapa. Mahubiri mengine yote na dhambi zingine zote una uwezo wa kutubu. Vitu vingine vyote sidanganye mtu, una uwezo wa kutubu. Kasoro hiki kimoja. Hii hapa hata mchungaji hawezi kumsaidia. Atakuangalia kwa upendo, atakuhani. Itaishia pale. Atajaribu kuombea kama rehema, lakini moyo wako utakuwa unakataa kabisa ile sala. Anapokuombea Baba wa rehema, uzidi kumrehemu huyu, utakuta moyo unasema haiwezekani. Hakuna kitu hapa. Haiwezekani, haiendi. Hata waombe wafanye nini, wafunge, utakuta moyo umeshafunga. Yaani kuna kitu hapa lock imeshawekwa pale. Hamna kitu hapa. Hamna damu ya Yesu, hamna jina la Yesu. Ikishafunga hapa imefunga. Ndio maana nakwambia hutakuja kusikia mahubiri serious kuliko haya. Because this is final. Na kwa bahati mbaya maandiko yote niliyokusomea ni New Testament, hakuna Old Testament hata moja.